Na poleni pia kwa mazoezi, lakini kwa safari ndefu kutoka Dar, Musoma na leo mko Mwanza. It's not an easy journey to travel all those kilometers, especially after coming out of a very tough final against JKT. Tulideserve kushinda, si ndio? We deserve to win that final, si ndio? But it's gone. It's past. It's not coming back again. But again, we have a much bigger objectives to achieve this season. Tuna msimu mrefu bado, lakini tuna bahati kwamba among all seasons which we have been trying to prepare this team, this is going to be our best season. And I'm confidently saying it's going to be our best season because we've got the best squad we have ever had in this team. Tuna timu ambayo ni nzuri kuliko misimu yote ambayo tumewahi kuwa nayo timu hii. I'll come to that. I'm not quite sure. But you also have a very good technical bench. You have a very experienced coach in Edna and her team. Fred, your assistant coach, he knows this team upside down, inside out. He's been a captain of this team, not the ladies team. Amekuwa captain wa timu ya Yanga kwa muda mrefu, amecheza timu ya taifa. Ndio maana nasema mna technical bench nzuri sana. Kocha wenu Edna ana uzoefu mkubwa sana katika ligi hizi za wasichana, akichanganya na uzoefu na utaalamu wa Fredi na wasaidizi wenu wengine, fitness coach, goalkeeping coach, team manager, madaktari wenu, lakini na sisi viongozi wenu tumedhamiria msimu huu in making sure we prepare this team very well, in making sure we achieve our objectives. We lost 2 points in Musoma. I watched the game. Unfortunately, I couldn't travel, but I watched the game. We played very well. Luck was not on our side, but we played very well. We deserved the 3 points, despite all the pre-game issues that had happened. But that prepares you. You can't, they say gold has to go through a very high temperature fire. Dhahabu na almasi haiwezi kuwa nzuri mpaka ipite kwenye moto mkali. Na mambo kama yale ndio ambayo yatawaandaa ili muweze kupambana zaidi katika mashindano haya na hatimaye kuachieve malengo yetu. I believe sote tumekuja Yanga kwa ajili ya kupata mafanikio. Nilikuwa naangalia kwenye list ya timu ya taifa, Coach Edna na Coach Mbuna, hatuna hata mchezaji mmoja timu ya taifa mara ya Tanzania. Lakini nimeona tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kwenda kucheza timu ya taifa. More effort, na tutaonesha kwa nini nasema hiki ni kikosi kilicho bora. Lakini kutoka kwa upande wetu wa uongozi wenu, management is very closely following this team. Ndio maana this time around I am also here to support you. I am here to make sure tomorrow, and no doubt, I've seen you. I saw you play Simba. I watched the game against JKT. I was there. For some of you, we met at the changing room after the game. And I watched the game against Bunda Queens. There's no reason we can't win tomorrow. Si ndio tunakwenda kushinda kesho? Kesho ndo alama tatu ambazo zinakwenda kuanza kutimiza malengo yetu ya kuchukua ubingwa. Tukihakikisha kila mechi yetu ambayo inakuja mbele yetu tunachukua alama tatu, tumeshaonesha timu ambazo zinasifiwa misimu yote, Mmoja tumemfunga, mwingine kwa bahati mbaya sana na mambo ambayo mengine hayakuwa ya kifootball yalikuwa yanatokea, tukapoteza ile fainali, lakini tumeonyesha ni kwa nini sisi mwaka huu tuna dhamira ya kuwa mabingwa, na mimi naamini uwezo huo mnao, lakini kubwa ni kwamba mnakwenda kuingia kwenye historia ya klabu yetu. Itakuwa ndio timu ya kwanza, the first women's team for Young Africans to win Premier League. Your names will remain forever. And I believe you all want to be part of the history, si ndio? This club was started in 1935. It's the leading club in trophies for men's team. So we need to make that history for ourselves as well. And nobody can write history. We write it ourselves. Na tuna nafasi hiyo kuanzia msimu huu kuandika ukurasa wetu mpya wa historia ndani ya kitabu cha historia ya Yanga. Kwa hiyo nisiwazungumzishe sana, mmechoka na safari na maandalizi ya mchezo, na kesho tuna mchezo muhimu. Niwapongeze na kuwatakia kila laheri, na mimi kesho nitakuwa na nyinyi hapa kushuhudia mchezo wetu wa kesho, na kila mtakavyokuwa mnafanya vizuri, basi na uongozi utakuwa karibu zaidi kuwaangalia katika stahiki nyingine. We started kwenye ngao kidogo, lakini going forward tunataka tuwe na ushindani mkubwa sana kwenye timu yetu. Kwa hiyo kutakuwa kuna bonuses kwa ajili yenu, winning bonuses in every game that we are going to win. We'll discuss with the technical bench, watawaambia, lakini be prepared to win. Tomorrow 3 points, we'll give a bonus for 3 points tomorrow. And every 3 points will be deserving a bonus. Kwa hiyo it's up to you. And I believe we all want money, right? Si ndio Antu? Harriet. Pajero uko wapi? Hajui. Yeah. Sina nataka bonus. Kwa hiyo tupambane, tuhakikishe kesho tunakuja kupambana na kuchukua alama tatu. Hautakuwa mchezo rahisi, eh? It will not be a walk in the park. It will not be an easy game. But we have not traveled 1,200 kilometers from Dar es Salaam. Sorry, I'll have to make sure you are playing in Zanzibar as well. I keep on wanting to mention Zanzibar because I'm coming from Zanzibar. So we haven't traveled 1,200 kilometers for nothing. We have come here for 3 points. We need to make sure kesho tunachukua alama tatu. Kwa hiyo kila la heri na tutaonana kesho kwenye mchezo. Sawa? Daima mbele, daima mbele, daima mbele. Safi.